Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu tena ambaye ametulinda na kututunza na kutupa neema hii ya kuendelea kutafakari ukuu wake na fadhili zake katikati ya maisha yetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne hii njema inayopendeza machoni pake, tunapoendelea na tafakari ya sala hizi na neno la Mungu na maombi pia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kuneemesha maisha yetu. Mnenaji wako asubuhi ya leo ni mimi Katekista Shadrack Matias kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga, ambaye nitakupa tafakari ya neno la Mungu pamoja na maombi. Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa upendo wako mwingi ambao haupimiki, hauchunguziki. Fadhili zako na rehema zako ni nyingi sana katikati ya maisha yetu. Baba, hatuna cha kukurudishia wewe. Zaidi ya yote, pokea tu sifa na utukufu na heshima, kwa maana hayo yote ni mapenzi yako hata sisi kuwa wazima, ni mapenzi yako sisi kuwa na afya njema, ni mapenzi yako tu na upendo wako, wala sio kwa uwezo wetu na fadhili zetu, bali Baba tunakurudishia heshima na utukufu, maana hivyo vyote ni vyako. Tunapokwenda kutafakari neno lako, tunaomba ufungue masikio yetu ya ndani na macho yetu na mioyo yetu, tupate kulisikia neno lako sasa na upendavyo mwenyewe, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu. Tafakari ya neno letu inatoka katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 22. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 22 aya 40 hadi 46. Luka Mtakatifu sura ya 22 aya 40 hadi 46. Kichwa cha somo kinasema silaha ya Mkristo ni maombi. Silaha ya Mkristo ni maombi. Silaha ya Mkristo ni maombi. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Alafu anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Aya 44 anasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Silaha kuu ya Mkristo ni maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimetoa tafakari ya neno hili, kifungu hiki na kuweka somo hili ili tuone ni kwa namna gani maisha yetu sisi wa Kristo yanapaswa kuishi katika hali ya kuomba, kumwomba Mungu kila inapoitwa leo. Maandiko haya tuliyoyasoma ni maandiko ambayo yanahusu habari ya sala ya Yesu Kristo na wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni. Na ndivyo ilivyokuwa kawaida ya Yesu Kristo katika hali ya maisha yake. Kila nyakati amekuwa akiwachukua wanafunzi wake kadha wa kadha, baadhi anaenda nao mlimani kwenda kusali. Lakini hatua hii ni hatua ambayo Kristo alijua ya kwamba mbele yake kuna mateso yanamjia, mbele yake kuna changamoto ya kushtakiwa na dhihaka nyingi zinamjia. Kwa hiyo akawachukua wanafunzi wake akaenda mlimani, katika mlima wa Mizeituni kusali. Kwanza alitambua ya kwamba changamoto ambayo inakwenda kumkabili ataweza kuishinda kwa maombi. Changamoto ambayo anakutana nayo atakwenda kuishinda kwa maombi, na ndio maana akawachukua wanafunzi wake kwenda kusali. Lakini maandiko yanatuambia walipoenda kule mlimani, yeye hakukaa pamoja na wanafunzi wake, bali alijitenga kidogo. Alijitenga.
Akaenda yeye eneo la peke yake kusali na wanafunzi wake akawaacha eneo lingine. Kumbe kuna nyakati unaweza ukakutana na mapito hayo yanahitaji ujitenge wewe mwenyewe binafsi kwa ajili ya kusali. Hayahitaji mchungaji, hayahitaji ndugu, hayahitaji rafiki, lakini yanahitaji wewe mwenyewe binafsi uchukue nafasi ya kujitenga peke yako kwenda kusali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda mahali pa peke yake kusali. Maandiko yanatuambia akasali hapa, lakini neno aliloambia wanafunzi wake walipofika eneo lile, ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Anawaaminisha katika hali ya kuomba kwamba kuna nyakati majaribu yatawajia, silaha kubwa ni maombi. Anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini Yesu anapoendelea kuomba, maandiko yanatuambia kuna hali ya dhiki ilimpata. Kuna hali ya dhiki ilimpata. Inawezekana kuna maumivu aliyeona ndani ya moyo wake. Inawezekana kuna majonzi yalimpata. Inawezekana kuna namna fulani ya hofu ilimpata. Kuna dhiki ilimpata. Lakini maandiko yanatuambia kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Wala hakulala, wala hakusema ngoja nitulie sasa, ngoja nikae kimya, bora niache kuomba. Lakini maandiko yanatuambia alivyokuwa katika dhiki, Yesu akazidi sana kuomba. Sasa natafakari hili neno, kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alipokuwa katika dhiki alizidi sana kuomba, mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani tunapokutana na changamoto tunalala? Mimi na wewe ni nani tunapopita kwenye magumu tunasinzia? Mimi na wewe ni nani? Kama Yesu mwenyewe alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, na maandiko yanatuambia alipozidi sana kuomba, kuna malaika alishuka akamtia nguvu. Malaika alishuka akamtia nguvu. Lakini kilichopelekea malaika ashuke ni yale maombi yake ambayo alizidi sana kuomba wakati wa dhiki alizokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo mahali hapa. Nikutie moyo mahali hapa. Katika dhiki ambazo unakutana nazo, acha kulalamika, acha kufa moyo, nenda katika kuomba, kwa sababu unapoomba Mungu ataleta msaada wa ajabu ambao hujautarajia. Na huo msaada yamkini ni malaika, anaweza akaja akakutia nguvu, akakupa neema na njia ya kuondokana katika changamoto ambayo imekushika. Maombi ndiyo silaha kuu ya Mkristo. Lakini tunapoendelea mbele kidogo, Yesu alipomaliza maombi yake akawafuata wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi. Na maandiko yanatuambia walilala usingizi kwa huzuni. Tunalo la kujifunza hapa. Walilala usingizi kwa huzuni, waliwaza mengi, walijua ya kwamba yatakayompata Bwana Yesu ambao walikuwa ni rafiki yao. Kwa hiyo wakalala usingizi kwa huzuni, hata ile nguvu ya kuomba wakawa hawana. Wanawaza ndivyo Yesu anakwenda kusulubiwa, Yesu tuliye naye anakwenda kufa. Kwa hiyo huzuni ikawatanda, wakaondolewa ujasiri hata wa kuomba. Wakati wowote wakawa wanawaza huzuni walionayo. Nikutie moyo mpendwa, unapopita katika changamoto, acha kuwa na huzuni, acha kuwa na hofu, mtumaini Mungu na ingia katika maombi. Ingia katika maombi. Usilale usingizi kwa ajili ya huzuni ulio nayo. Usilale usingizi kwa ajili ya magonjwa ulio nayo. Usiwe na hofu kwa ajili ya shida na vitu unazokutana nazo. Usilale usingizi, bali ingia katika kuomba. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mmelala usingizi? Sio wakati wa kulala usingizi, ni wakati wa kuingia kwenye maombi, ni wakati wa kuingia kwenye maombi, ni wakati wa kumuomba Mungu akutie nguvu, ni wakati wa kumuomba Mungu akusaidie kwenye changamoto za ndoa, ni wakati wa kumuomba Mungu akusaidie kwenye biashara yako ambayo unalia mchana na usiku lakini haiendelei. Ni nyakati ya kumuomba Mungu akusaidie wakati ambao umesoma lakini bado hujapata ajira. Ni wakati wa kumuomba Mungu akusaidie kwenye huduma yako ambayo unapigwa vita. Usilale usingizi kwa sababu ya huzuni ambayo imekutanda. Beba maombi kwa sababu ndio silaha kuu ya Mkristo. Yesu anawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ni msingi mkubwa sana ambao Yesu anawaambia wanafunzi wake na yeye mwenyewe habari ya kuomba. Yeye mwenyewe anaomba, lakini anathubutu kuambia wanafunzi wake ombeni. Anaambia, mbona mmelala usingizi? Ombeni. Anajua mwenyewe maombi ni silaha kuu katika maisha ya Mkristo. Maombi ni silaha kuu katika maisha ya Mkristo. Mimi leo ninakwambia maneno haya kupitia maandiko matakatifu.
Nami ninajua inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa watu ambao ninawafananisha na wanafunzi wa Yesu ambao wamelala usingizi kwa sababu ya huzuni mbalimbali. Wengine ni magonjwa yamewatesa, wengine ni maumivu ya ndoa yamewapata, wengine biashara zenu hazieleweki, hakuna mafanikio na faida yote, wengine huduma zenu zinapigwa vita sana, inafika wakati hata ujasiri wa kuomba hamna. Wengine maisha yamekuwa ni magumu sana, wengine mmeumizwa katika habari ya mahusiano, inafika wakati amani hamna tena, hata nguvu ya kuomba haipo. Lakini leo nataka niiamshe roho yako ya kwamba iko silaha kuu ya Mkristo ambayo ni maombi. Kama Yesu aliomba na malaika akaja akamtia nguvu, na wewe pia ingia katika kuomba. Ninaamini ya kwamba kwa neno hili yuko malaika atakuja kusema juu ya maisha yako, juu ya udhaifu ulio nao, juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako. Malaika atakuja tu atakutia nguvu, mpendwa, wala usifadhaike, nenda ukaombe. Na ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 17:21, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Na Paulo akasema kwenye Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote ila kwa kufunga na kusali, haja zenu zijulikane kwa Mungu. Ninapata mguso sana kukuombea wewe ambaye una huzuni ndani ya moyo wako. Napata mguso sana kukuombea wewe ambaye unapita katika changamoto, umelala usingizi na kuondolewa ujasiri wa kuomba kwa ajili ya changamoto za hapa na pale zinazokusumbua. Leo hii kama Bwana aishivyo, Mungu akakukumbuke. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunajua ya kwamba silaha kuu ya Mkristo ni maombi. Silaha kuu ya Mkristo ni maombi, wala hakuna silaha nyingine iliyo yote zaidi ya maombi na neno lako, e Kristo. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa wako, ninaomba kwa ajili ya mteule wako Bwana, huyu ambaye ananitazama majira haya, huyu ambaye ananisikiliza wakati huu. Inawezekana moyo wake umekufa na hata nguvu ya maombi imepungua ndani yake. Ni kwa sababu ya vita, ni kwa sababu ya magumu, ni kwa sababu ya majonzi, ni kwa sababu ya hofu, ni kwa sababu ya dhiki alizokuwa nazo. Lakini Mungu, ninaomba kwa ajili yake asubuhi ya leo. Mungu, nenda kamtie nguvu ya kuomba, akaombe angalau hata nusu saa, akaombe angalau hata dakika 15, akaombe angalau hata dakika 10, akaombe angalau hata lisali moja kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya biashara yake. Mungu, usimwache. Nami namuombea maombi haya Bwana, nenda kamtie nguvu, nenda kamuimarishe, nenda kamsaidie, nenda kamtoe katika hali ya huzuni, nenda kamtoe katika hali ya vita, nenda kamtoe katika hali ya majonzi, na kila mmoja Bwana, nenda katimize hitaji la moyo wake, kama Paulo anavyosema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Nami Bwana, ninakuomba majira ya asubuhi, nenda kawajaze wateule wako, nenda kawajaze watumishi wako katikati ya huduma zao kwa kila wanachokihitaji sawa sana mapenzi yako. Kajaze Bwana wateule wako. Wengine wanatafuta kazi, wengine Bwana biashara zao wanaomba kwa ajili ya biashara, wengine kwa ajili ya mahusiano, wengine kwa ajili ya ndoa, wengine kwa ajili ya elimu. Bwana, kama uishivyo usiwaache wewe Bwana. Sala hii isiwe bure machoni pao, sala hii isiwe bure mbele zako, sala hii isiwe bure kwenye maisha yao, bali Mungu ikalete matokeo yatakayoleta kicheko katikati ya maisha yao. Nami nimeomba na kuamini na kuwatakia siku njema, nikiwatakia baraka, nikiomba roho za mauti zisiwepo juu yao, roho za hatari zisiwepo juu yao, bali mkono wako Mungu ukawaguse na kuwashika, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki na Mungu asikuache. Amani ya Bwana itawale pamoja nawe. Amen.